Haleluya, mtu wa Mungu, ninamshukuru Mungu sana aliyeniwezesha kufika hapa nilipofika. Yote katika yote, katika wote mliowahi kuhusika, kwa uchache kabisa ningependa kutaja watu wawili watatu ambao si kwamba wametenda wema mkubwa sana kuliko wengine, lakini pengine mahali walipotenda muda urefu kubwa wa namna ambavyo wamestahimili pamoja nami, na pengine umuhimu wa namna walivyotenda unaweza ukasababisha hawa wakawawakilisha wengine wengi. Mtu wa kwanza ambaye namshukuru Mungu sana kwa sababu yake ni mke wangu, moja kwa moja nikiambatanisha na mtoto wangu. Mimi nimezaa mtoto mmoja, lengo na madhumuni nilijua si dhambi kuzaa wengi, lakini niliona pengine inaweza ikanipa nafasi zaidi ya kufikiri na kuwajibika katika Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu. Ni mwanamke ambaye kastahimili mengi, ana umbile dogo, lakini alichokibeba ni kikubwa. Ni mwanamke ambaye pesa za kila aina zimepitia mikononi mwake, lakini hakuwahi kutamani avae, ale, alale ama aishi sawa na pesa hivyo au sawa na wanawake wengine au watu wengine wanavyoishi. Aliyashika sana mapatano ya awali ambayo tulipatana hata kabla ya kuoana kwamba maisha yetu na chochote tutakachokipata kitakuwa kwa ajili ya Mungu aliyetufadhili na kutuacha hai watu ambao hatukustahili kuwa hai. Wakati mwingine mewahi kuwa na ndala moja kwa zaidi ya miezi 8, ndala moja na pesa, malaki ya pesa yakawa yanapitia mikononi mwake, pengine yeye ndiye ambaye anapokea na kuhifadhi na baadaye kutoa kwa ajili ya kuwasaidia wengine ama kwa ajili ya Injili. Mtoto wake Wokovu upo wakati alikaa mwaka mzima sasa, kwa kuwa ni mtoto akawa anakumbuka kwamba hajawahi hata kula kuku. Siku mtu mmoja alipoguswa na Mungu akaleta kuku, mtoto alitangaza kila anayekuja kanisani, kwa kuwa mimi naishi kanisani kwa zaidi ya miaka 3 mpaka natoa klipu hii. Alikuwa kila anayekuja kwenye maombi siku hiyo anamhadisia kwamba leo tunakula kuku. Mimi nilidhani ni utani, nikadhani ni utoto. Nilipomkemea na kumwambia mama yake amkemee, mama yake akasema mtoto hajakutana na kuku kwa zaidi ya mwaka sasa. Mimi nidhani pengine ni mwezi, kumbe ni mwaka na mwezi mmoja, yaani toka mwezi wa 10 2016 mpaka mwezi wa 11 2017. Na wakati huo ndio wakati ile album Kazi Yangu Ikiisha iliuzika sana, lakini sehemu kubwa hizo pesa zilishia kuwezesha kugusa maisha ya wengine, lakini pia na kufikisha Injili mahali ambako Mungu alikuwa amependa ifike. Namshukuru Mungu kwa kuwa wamestahimili pamoja nami, wamevuka milima na mabonde pamoja nami, na hata tukafika tukawa hivi tulivyo, na tunaendelea kwa neema na baraka nyingi. Mtu wa pili ambaye namshukuru Mungu sana kwa ajili yake, kijana Robert na mke wake. Watu hawa, wajumbe hawa, wapendwa hawa, ni moja ya watu ambao walipata tabu sana kunielewa. Moja ya watu ambao walinichukia sana siku za mwanzo, na hata kusali kanisani ni kwa dalili za roho na za nguvu tu waliweza kusali, kwa sababu aina zote za mahubiri niliyohubiri waliyachukia. Moja ya vitu walivyokuwa wanachukia ni kukataza kukopa na kuzurura zurura kibiashara au kwenye kile walichokuwa naita kihuduma. Robert mmoja mtu ambaye alikuwa anataka leo yuko hapa, kesho yuko pale, aidha kibiashara au kwalikwa. Maelezo yangu nilimwambia, mwanangu, jifunze kwangu, nimedumu na nimekuwa hivi kwa sababu ya kanuni hii. Mwana siku zote hukaa nyumbani, bali mtumwa huzura huku na kule. Maneno hayo kwa sehemu kubwa hakuelewana nayo, na hata biashara kwamba sikope, aliona mimi ni mkoro na namtakia mabaya. Lakini kwa neema ya Mungu, pale ambapo alitii, kwanza aliona mafanikio makubwa sana kwenye biashara yake, kiasi cha kumiliki vitu vya kila aina. Lakini pia aliona mafanikio makubwa sana sana kwenye huduma na utumishi wake. Mke wake pamoja naye, kwamba ni watu ambao walidharau sana, walinidharau sana hapo mwanzo, lakini baada ya kutii na kufuata na kuona na kujua kwamba mtu huyu ana kusudi jema, ni mmoja wa watu ambao mae kupitia katika hali zenye raha na furaha sana kwa sababu ya mafunzo na malezi ambayo waliendelea kulelewa na utumishi huu. Huyo ndiye mwanamke ambaye amewahi kujifungua mara mbili bila uchungu, na sehemu ya ushuhuda wake ipo kwenye mtandao wa YouTube. Nasema mwanamke aliyejifungua bila uchungu ajifungua tena mapacha. Naweza ukaitazama hiyo, lakini pia utakifuatilia maisha yao, kwa kweli wamekuwa baraka, wamesimama nami kwa namna nyingi. Wamewahi kujiliwa na watu waliowaambia, nyie mna huduma kubwa kuliko mchungaji, mna upako kuliko mchungaji. Lakini ni moja watu waliostahimili heshima. Wapo watoto wangu ambao walipoambiwa hivyo kweli wajichukulia hivyo, lakini hawa mara kadhaa wamesema huo upako wenyewe umetokana na huyu mchungaji. Kuna uwezekano tukinyenyekea sana tutapata mkubwa kuliko huu. Na ni kweli, pengine siku hata siku hata sura zao zimeanza mpaka watu wananipigia simu. Nadhani hata wengi mmeshawahi kujikwaa, watu wanapiga simu kutoka Canada, toka Australia, toka Asia kwamba are you brothers, nyie ni ndugu. Kusudi langu ni kwamba wote ambao Mungu atanipa kuwalea na mioyo yao ikafunguka kwa dhati kwa utumishi na baraka hii, kama Yesu alivyofanana na wanafunzi wake kiasi cha Petro mzee na Yesu wa miaka 33 hakuweza kujulikana Petro nani na Yesu ni nani.
Nami nimeamini ya kwamba wote ambao Bwana atanipa kuwalea na wao wakaitisha mioyo yao, ikiwezekana sijulikane nani mkubwa nani bora kati yangu na yeye. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu hawa. Lakini mtu wa tatu, kijana anayeitwa Amoni. Kijana huyu pengine ni source ama ni sababu ya wengi wenu kuijua injili hii, kuipokea, kuisikia, kwa sababu ya vile alivyojidhabihu. Najua kwenye mitandao wengi mnanisikiliza, lakini ni kwa sababu kuna mtu alikuja karibu na mlipo. Kama si wewe basi wengine waliokuletea hizo habari. Hapo kabla alikuwa dereva wa malori, lakini baada ya kuokolewa aliamua kufanya kazi ya kuendesha gari lililo na vyombo na kupita miji mingi ya Tanzania bara, mikoa mingi ya Tanzania bara, kwa namna ambayo maisha yake aliyarehani sana. Ni mtu ambaye kula kwake na kuishi kwake kumekuwa kwa hadhi ya chini, lakini alisema, mchungaji, nataka nihubiri pamoja nawe, kama ni heshima, kama ni aibu, na vinipate pamoja nawe. Namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu kama utaniheshimu, utaheshimu utumishi na kazi hii. Inawezekana kabisa imechakizwa na kijana huyu ambaye aliisogeza karibu zaidi nawe. DVD, vitabu ukavisoma, ukasikiliza, na baadaye hata ulivyoingia au wengine walivyoingia kwenye mtandao wakaona tayari kuna watu ambao wana picha ya Mbarikiwa na Kikosi Kazi, lakini ambayo ilikuwa promoted, ilisukumwa sana na kijana huyu. Mimi wanasema kama kuna watu wa kuheshimiwa katika huduma na utumishi huu wa Kikosi Kazi, hawa niliowataja na wengine wote utakaoona wamewajibika mfano wa hawa, huwa nasema ikiwa utaniheshimu mimi, kiwango kile kile utakachoniheshimu na kunitambua, waheshimu hawa pia.